Mwalimu wa Majini, hadithi hii ya kutisha na ya kusisimua. Msimuliaji wako ni Jimmy Dadi. Nikukumbushe, kama hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza alama ya kengele kisha subscribe. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Niambie unasikiliza hadithi hii ukiwa wapi? Dondosha komenti yako. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja kwenye hadithi yetu ya Mwalimu wa Majini. Shule ya sekondari ya kijijini Mbuyuni ilikuwa na heshima kubwa, lakini mwaka ule mambo yalianza kubadilika. Walimu wengi walihama na serikali ilimtuma mwalimu mpya aliyefahamika kwa jina la Mwalimu Rashid. Mwalimu Rashid alikuwa tofauti sana, alikuwa na macho ya kung'aa sana, kama mtu anayejua zaidi kile anachokizungumza. Mara ya kwanza alipoingia darasani, wanafunzi wote walinyamaza bila kuamrishwa. Sauti yake ilikuwa nzito, yenye mamlaka. "Naomba kila mmoja aheshimu somo langu. Nitawafundisha si tu hesabu, bali pia siri za ulimwengu ambazo hamjawahi kusikia," alisema akitabasamu. Mwalimu Rashid. Wanafunzi walishangaa, je, mwalimu huyu ana maana gani? Walijua ni mwalimu wa hesabu, lakini maneno yake yalikuwa na ladha ya mafumbo. Mwanafunzi mmoja aliyefahamika kwa jina la Aisha aliamua kumfuatilia Mwalimu Rashid baada ya muda wa vipindi.